Wale niliowaambia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu.
Amen. Watu wangu niliowaumbia, ndio kitu nilikuwa natafuta mahali pale, ili wasitangaze sifa zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha sisi ambao tumeumbwa twastahili tutangaze sifa zake Mwenyezi Mungu. Na mara kwa mara huwa tunakaa tunakosa kujielewa kwamba sifa zake Mwenyezi Mungu zinastahili kutangazwa kwa njia gani. Wewe unajiamini kwamba nimeokoka, nahitaji kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini sifa zake Mwenyezi Mungu hauzitangazi popote, wala huwezi kuchukua hatua ya kueneza injili yake Mwenyezi Mungu kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jehova anahitaji utukufu, anahitaji kupewa sifa, lakini huwa tunakaa tunakosa kuelewa kwamba huyu Mungu anahitaji kupewa sifa. Tunahitaji tutangaze sifa zake, tunahitaji tutangaze ukuu wake, tunahitaji tutangaze wema wake kwa wengine wale ambao hawajawahi kumtambua Mwenyezi Mungu. Ndivyo tunasema kwamba anahitaji kupewa utukufu. Wewe ambao kwa mahali hapo wastahili kupewa Mwenyezi Mungu utukufu, wastahili kutangaza sifa zake, si kwa kulekea, si kwa kukaa kana kwamba hauelewi, bali utangaze sifa zake Mwenyezi Mungu, sifa zake Mwenyezi Mungu zikamrudia yeye mwenyewe. Lakini mara kwa mara wakati mimi nione kwamba nimeanza kuingia katika wokovu, nitajiona kwamba ni mimi peke yangu na ni mimi nastahili kutembea nikiwa najisifu, nikiwa najiona kwamba nimetosha. Lakini haujatosha ndugu yangu, haujatosha mpendwa. Wacha tutangaze sifa zake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Wastahili kuinua ukuu wake Mwenyezi Mungu. Wastahili kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa haki na kweli. Wastahili kupatia Mwenyezi Mungu sifa zake kulingana na vile anahitaji. Anahitaji kupewa utukufu, anahitaji kupewa sifa. Sifa si zile za kupembeleza, sifa si zile ambazo unakuza kama mtu ambaye amenyeshewa. Sifa ni zile ambazo mtu anapokuona anakuona mtu ambaye kuna uhai ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuanzia mwanzo alihitaji utukufu kutoka kwa mwanadamu. Kuanzia mwanzo alihitaji kuona mwanadamu akimsifu. Kuanzia mwanzo alihitaji kuona mwanadamu akimwabudu. Lakini mwanadamu yule ambaye Mwenyezi Mungu amemuumba akakaa katika hali ile ambaye hajielewi. Mwanadamu akaanza kutembea katika njia zile ambazo yenyewe anaona. Mwanadamu akaona kwamba anaweza tembea kulingana na sauti zile ambazo anasikia, lakini anahitaji kupewa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Jehova anahitaji kupewa sifa, si kwa kupembeleza, bali anahitaji kupewa sifa. Unapofika mahali watu wako, unapofika wakati kumwabudu Mwenyezi Mungu, unapofika wakati kumpatia sifa, unahitaji kumpatia Mwenyezi Mungu sifa zile ambazo mtu anapokuona anaona kana kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida, anaona kwamba kuna kitu kiko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 3. Ningeanza ile, lakini nataka tu msome mstari wa 8 mpaka 10.
Matendo ya Mitume sura ni ya 3 mstari mdogo ni ule wa 8 hadi 10. Neno la Mwenyezi Mungu linasema, akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu. 10. Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Wajia hapo.
Bwana abariki.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu Ambaye alikuwa ni kiwete amekaa katika mlango, anakuwa ni mtu wa kuombaomba. Huenda unaweza kuwa mahali umeshindwa, unaona kwamba unaonekana mtu wa kuombaomba, hauna tumaini lolote, umekata tamaa, sina chochote naweza fanya mbele zake Mwenyezi Mungu. Lakini huyu mtu alikuwa ameketi mahali katika mlango akiwa kwamba ni mtu wa kuombaomba. Inajalisha kwamba unaweza kuwa uko katika hali gani, bali Kristo kuna watu wawili ambao walienda, anaitwa Petero na Yohana. Hakujua wamebeba nini. Yeye alitarajia kwamba wakati amekuwa mtu wa kuombaomba, huenda kuna kitu ambacho watatoka kwa mfuko wampatie, lakini hakutambua kwamba ni wakati ambapo anapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hakujua kwamba kuna kitu kizuri ambacho atapata siku ya hiyo. Na wewe unaweza kuwa mahali hapa ya kwamba umekaa muda mrefu, ya kwamba watu wanakuona umekuwa mtu wa kuongea ongea, umekuwa mtu wa maneno maneno, lakini siku ya leo huenda inaweza kuwa kwamba Jehova anahitaji ukapata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu na furaha kwa huyu mtu, hakutazama ni watu gani wanamtazama, bali aliangalia kina Petero. Petero kamwambia tazame vizuri, akawatazama. Petero akamshika mkono akamuinua, akamwambia kila ambacho tuko nacho ni hiki, simama na utembee. Ndugu yangu, dada yangu, unaweza kuwa mahali hapa na unaonekana kana kwamba wewe ni mtu ambao umedharauliwa kwa boma lenu. Unaweza kuwa ya kwamba ni mtu ambao watu hawakutambui. Kile Mungu anahitaji kwako ni sifa tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu wakati alisimama pale, alisimama akiwa na ushujaa ndani mwake, alisimama akianza kurukaruka, akimsifu Mwenyezi Mungu, akimsifu Mwenyezi Mungu, akisema amepata kitu kipya ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ambao walimuona wakastuka, wakawa na mshangao ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokuwa umeanza kumsifu Mwenyezi Mungu, utakapokuwa umeanza kurukaruka mbele zake Mwenyezi Mungu, wengi ambao walikuwa wanakudharau watakuona wewe ni mtu wa maana mbele zake Mwenyezi Mungu, watashangaa kwa ajili walikuwa wanaona kwamba wewe ni mtu wa kuombaomba, walikuwa wanaona kwamba wewe ni mtu wa uwezi, wewe ni mtu ambaye umekaa mahali pale, wewe ni maskini, hauna chochote. Wakati utaanza kumsifu Mwenyezi Mungu, kuna jambo jipya ambalo atatenda ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Napata kuna mtu ambaye anaitwa Bartimayo mwana Timayo. Yeye alikuwa ni kipofu, lakini alisikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Alisikia kwamba kuna mtu anapita, si mtu wa kawaida, ni Yesu Kristo. Akaamua kwenda kukaa mahali. Kile kitu ambacho alifanya, alianza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kuwa mahali hapa, Yehova anasema kwamba wewe ni kupaza sauti yako, ni kutangaza neno lake, ni kutangaza ukuu wake, ni kumpatia sifa. Umwambie Jehova unaweza, uambie hata wengine kwamba Jehova anaweza. Kuna jambo jipya Kristo atatenda ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimayo alikuwa alishinda akipaza sauti, Yesu mwana wa Daudi. Na wewe pengine unakuja mahali hapa, hata kupaza sauti inakuwa ni vigumu mbele zake Mwenyezi Mungu, hata kunena jambo mbele zake Mwenyezi Mungu inakuwa ni vigumu. Unaanza kutazama wengine. Mtu anapomwabudu Mwenyezi Mungu unatazama huyo ako namna gani? Mtu anapomuita Kristo unashangaa uko namna gani? Lakini nakwambia siku ya leo, Bartimayo alipaza sauti mbele zake Mwenyezi Mungu, sifa ambazo alikuwa alijua kwamba huyu ni mtu, si mtu wa kawaida, kunacho kitu kiko ndani mwake ambacho kinahitaji kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kutoa sauti, kupaza sauti kumaanisha kwamba anasifu Kristo. Alisifu Kristo akisema kwamba mwana wa Daudi ukanirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Nawe ni sauti gani utapaza mbele zake Mwenyezi Mungu ili ikasikike masikioni mwake Mwenyezi Mungu akakutendea jambo ndani ya maisha yako? Jehova anahitaji sifa. Jehova anahitaji utukufu. Haleluya. Kuna vipofu wawili ambao walikaa nao tena wakiwa wameketi, wakasikia Jehova anapita, wakaanza kupaza sauti wakisema, Yesu mwana wa Daudi uturehemu.
Walikuwa wanapaza sauti wakijua kwamba kunaye mtu aliye mkuu kwa watu wote, kunaye mfalme aliye na ufalme wote, kunaye mtu ambaye anashinda majeshi yote, na huyo ndiye anahitaji kupewa sifa, na huyo ndiye anastahili kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nao kwa mahali hapa unahitaji kumuinua Mwenyezi Mungu, unahitaji kumpatia Mwenyezi Mungu sifa, unastahili kumtukuza Mwenyezi Mungu kana kwamba utamtukuza siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Alafu napata mtu mwingine anaitwa Paulo na Sila wakiwa gerezani, wakaona kana kwamba hapa mara hatutanyamaza, bali tunaye yule ambaye tutamuita. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wamefungiwa, mara wamefungiwa, unaweza kuwa kwa mahali hapa umefungiwa na mambo fulani, unaweza kuwa mahali hapa magonjwa yanakuandama, unaweza kuwa mahali hapa familia yenu imekudharau, unaweza kuwa mahali hapa majirani wanakuona kana kwamba wewe si kitu, lakini ni wewe mwenyewe kujiinua mbele zake Mwenyezi Mungu. Wakati wakiwa gerezani wakaanza kumwabudu Mwenyezi Mungu, wakimwita Jehova. Jehova, tuko mahali hapa, tutazame, tuko mahali hapa. Malango ya gereza yakafunguliwa. Jinsi yalivyofunguliwa, hata mlinzi hakutambua, hata naye akaogopa, akashindwa ni nini kimefanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na mshangao, akaanza kutetemeka, lakini kuna ile jambo lile ambalo nao walisema hawakuweza kutoka mahali pale ili sifa zikamrudia Mwenyezi Mungu. Jambo linafurahi mahali pale, walipotoka mahali pale, walitoka mahali pale na ule mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kuwa kwa mahali watu wanakuona kana kwamba umefungiwa mahali, hauna tumaini lolote. Mrudishie Mwenyezi Mungu sifa, muite Mwenyezi Mungu, mtukuze Mwenyezi Mungu. Nalo kuna jambo jipya ambalo Mungu anatenda ndani ya maisha yako.
Amen.
Sifa ndiyo anahitaji, utukufu ndio anahitaji mbele zake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu kiwete alikuwa tu mtu wa kuombaomba, lakini wale walikuja mbele zake walikuwa na kitu kikubwa ambacho alianza kusifu akimuinua Mwenyezi Mungu, akaingia hekaluni akirukaruka akimsifu Mwenyezi Mungu. Kuna yule ambaye anaweza toka huko akirukaruka kwamba kuna Mungu amemtendea jambo ndani ya maisha yake. Kuna yule ambaye anaweza toka huko mchungaji amuone kana kwamba anaona kana kwamba mtu amekuwa kama amepakawa, lakini ana furaha ya yale Mungu amemtendea. Wengine wanaona kwamba ninapotendewa niende mahali ninaenda kabisa kwa ajili nimetendewa jambo lile jema. Unakosa kurudisha shukrani mbele zake Mwenyezi Mungu, unakosa kuabudu Mwenyezi Mungu kwa haki na kweli, unakosa kurudishia Mwenyezi Mungu sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anahitaji kupewa sifa, anahitaji kupewa utukufu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa kuombaomba tu. Na wewe ni wapi unaombaomba? Wewe ni wapi umeshindwa? Anakuambia siku ya leo kwamba nikurudishie tu sifa mbele zake kwa ajili katika Isaya anasema namna gani? Watu wangu niliyeumba. Umeumbwa kwa mfano wake. Anahitaji sifa zako, anahitaji kumtukuza, anahitaji kumuinua, anahitaji kumtukuza kwa haki na kweli, sio kwa kupembeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo jipya linapotendeka ndani mwako, sifa zimrudie Mwenyezi Mungu, utukufu umrudie Mwenyezi Mungu. Wewe unaweza kuwa namna gani ambao unatendewa jambo lolote jema na maisha yako na ukae tu umekaa namna hivyo? Hata kama ni mzazi aone kana kwamba ametendea mtoto wake jambo lolote jema, lakini mtoto harudishi shukrani mbele zake, hawezi akasema ni asante. Mzazi hawezi akampatia kitu kingine.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wanadamu kama tunahitaji kuona mtoto anakusifu, na je, Mungu aliyetuumba anahitaji sifa za aina gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyetuumba anatuambia kwamba anahitaji sifa zetu, anahitaji kuona tukitangaza sifa zake. Je, wewe unatangaza sifa zake Mwenyezi Mungu? Je, wewe ni wa aina gani ili sifa zake Mwenyezi Mungu zikamrudie? Anahitaji kuona ukimtukuza, anahitaji akiona ukimuinua, anahitaji aone kwamba kunaye mtu ambaye ananiita mahali pale. Huyu kiwete alitembea akirukaruka, na ukiwa mahali hapa unaweza ruka ruka ama utaona watu wanakutazama.
Wengi tu watu naona kana kwamba mimi nimetendewa jambo jema, nitakapoenda mahali pale na nifanye kile ambacho nafanya, wengi wataniona kama nimepakawa. Hapana. Ni heri wakakuona kama wewe ni mwenda wazimu mbele zake Mwenyezi Mungu. Ni heri wakuone mtu uliye tofauti, wakajua kwamba kunacho jambo Mungu ametenda kwa huyu mtu. Kwa ajili wale ambao walikuwa mahali pale walikuwa wamemzoea mtu wa kuombaomba, lakini waliona mtu ambaye ni uko tofauti, wakashangaa, kweli huyu mtu wa kuombaomba, kweli ni mtu ambaye tumekuwa tukiona, kweli ni mtu alikuwa kiwete kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawe je, utakaporudisha shukrani mbele zake Mwenyezi Mungu, utakuja kwa njia gani? Walio mahali hapo wakashangae, watu wa ukoo wako wakashangae, kweli huyu ni mtoto fulani ambaye tukiona tumeona akitembea na mara viraka kwa mwili, ambaye tukiona akitembea hana mguu kwa kiatu, hana mguu kwa miguu, hana kiatu kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Sorry sana. Haleluya.
Amen.
Hana kiatu kwa mguu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekuwa ukikanyaga mguu yako, hauna kiatu. Maybe wengine kama sisi kitambo, kila ambacho tulikuwa na tembea nacho ni kaslippers. Ukipata kaslippers unaanza kuringa nako, unaona kana kwamba umefika mahali ambapo unastahili, lakini hujafika mahali unastahili. Unaona kana kwamba umefika, lakini hujafika. Na unapaje, unapopata kiatu wastahili sifa za aina gani kurudisha kwa Mwenyezi Mungu? Kuna wakati nikaona mtu akaniletea kiatu kwa ajili kwa nimezoea natembea na kaslippers tu. Mtu akaniletea kiatu, nikaanza kumsifu, amenitendea jambo lizuri sana kwa ajili amenitoa mguu yangu ilikuwa inakanyaga chini, lakini sasa natembea kwa kiatu. Nikaanza kumsifu. Na Jehova aliyekuumba, yale mazuri ambayo anakupa, ni wakati gani umemrudishia shukrani? Ni wakati gani umempa sifa? Ni sifa gani utakayompa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anahitaji sifa, anahitaji utukufu kutoka kwako. Jehova anahitaji kuona watu ambao wako na uhai ndani mwao. Unapomwimbia, unamwimbia kana kwamba utaimba siku nyingine. Unapomtukuza, unamtukuza kana kwamba utamtukuza siku nyingine. Unapoabudu, muabudu kana kwamba siku hiyo ndio siku ya mwisho kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ili walio nje nao washangae, waone kana kwamba kuna jambo kinatendeka mahali ambapo hata kuna kitu kinatendeka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile jumba kuna kitu kinafanyika mahali pale. Hapo hatujawahi sikia kitu kikifanyika kama hicho. Kuna kitu tofauti mahali pale. Kwa ajili gani? Kwa yale makwamba Mungu anakutetea, sifa zinamrudia, watu washangae kuna kitu gani kinafanyika mahali pale. Lakini ni kwamba unamtukuza Mwenyezi Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakuja hekaluni mwake Mwenyezi Mungu na uungwana. Unajua, sikatai kuna jinsi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini kuna kitu kinaitwa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaitwa sifa. Sifa huwezi ukaenda kwa Mwenyezi Mungu kikaka na kwamba wewe umekonjeka. Hapana, unaenda kwa mtu ukiwa una ujasiri mbele zake, unaenda mbele zake ukimuinua, ukimwabudu, akiona kwamba kunaye mtu ambaye anatenda jambo ndani mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Jumapili iliyopita nikasema kwamba watu wanapofika mahali kuna wafalme wa ulimwengu, unapata mtu anacheza kana kwamba hatacheza tena siku nyingine, lakini unapofika malangoni pake Mwenyezi Mungu hakuna kucheza huko. Kuna watu uungwana umeingia. Sasa mtu akipiga makofi anapiga kana kwamba mikono ili katika kitambo, kana kwamba hana mikono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tukifika kwa wafalme wa ulimwengu tutaruka ruka, mtu akikuona na kuona kama umekuwa mwazimu, lakini ukifika mbele za Mwenyezi Mungu unakuwa mtu ambaye hauna chochote. Ungwana umeingia ndani mwetu. Nikiona kasuti kangu naona kata lichafuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Natamani kama watu tunaweza kuwa kwamba tuwe kama kuna mtu ambaye anaitwa Ezra. Ezra wakati aliona kana kwamba machafuko yamefika, akaona hapana, sina lingine. Akaanza chini, akaanza kukaria karia chini, akimlilia Mwenyezi Mungu, kuna mambo yamefanyika ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kupatia Mwenyezi Mungu sifa. Anahitaji kutukuka ndani mwetu. Anahitaji kutukuka maeneo ambayo tunakaa.
Anahitaji kutukuka mahali ambapo tunatembea, si mahali pamoja peke yake. Anahitaji utukufu kila mara. Unapotembea watu waone utukufu wake Mwenyezi Mungu ndani mwako.
Amen.
Unapokaa watu waone utukufu wake Mwenyezi Mungu ndani mwako. Siwe kana kwamba hauelewi kile unafanya. Sisi tuliokoka unapata tunalinganishwa na watu wa mataifa. Haistahili namna hivyo. Tunastahili tuikwe. Wale wa mataifa waige kutoka watu. Wanapotuona waone mtu ambaye yuko tofauti, waone kuna kitu kiko tofauti ndani ya huyu mtu. Waone utukufu ulio ndani mwako.
Amen.
Si kwamba ati fulani huyo hata kuna kitu kiko ndani mwake. Kutembea kwetu kuwe ni sifa mbele zake Mwenyezi Mungu. Kunena kwetu kuwe ni sifa mbele zake Mwenyezi Mungu. Kuvaa kwetu kuwe sifa mbele zake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wanapotuona wanaona kweli kuna utakatifu kwa huyu mtu. Nilikuwa naona kitambo wamama walikuwa wanapenda kuvaa mavazi, wakienda hekaluni wanavaa mavazi ya white na kitambaa. Sasa huyu mtu akionekana tu atajua tu huyu ni wa kanisa. Lakini wakati wa sasa wote waliookoka na wale wasiookoka tunavaa the same. Utukufu wa Mwenyezi Mungu utamrudia namna gani? Mimi nimeokoka na wewe hujaokoka na tunavaa the same. Tunakuwa njia moja, tunaenda njia moja wote tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utukufu mrudie Mwenyezi Mungu. Unaposimama kumwimbia Mwenyezi Mungu, mtu akuone mtu ambaye ana uhai ndani mwake. Mtu akikuona akuone mtu ambaye Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani mwako, si mtu ambaye Roho Mtakatifu ataingia ndani mwako. Kwa ajili unaambiwa kwamba unapookoka unampokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopokea Roho Mtakatifu, huyu Roho Mtakatifu anastahili mchochee ili akapate kukujaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini tunakaa watu ambao hatujui kila ambacho kiko ndani mwetu. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na Roho Mtakatifu wastahili kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ukiwa na Roho Mtakatifu wastahili kumwinua Mwenyezi Mungu. Si kukaa kana kwamba wewe ni mtu wa mataifa. Hapana. Kunaye aliye baba zaidi ya baba ambao tuko nao, na anahitaji sifa zake, anahitaji utukufu kutoka kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikate tamaa. Unapomtukuza Mwenyezi Mungu, usikate tamaa kamwe. Kwa ajili huyu kiwete hakukata tamaa. Aliwakazia macho na wakampatia kile ambacho alikuwa nacho. Na alipopatiwa tena hakupungukiwa, hakwenda nyumbani aanze kujionyesha nyumbani. Aliingia hekaluni mwake Mwenyezi Mungu, akimsifu Mwenyezi Mungu, akiruka, akisema hosana. Bwana Yesu asifiwe. Nawe je, utaweza ruka mbele zake Mwenyezi Mungu njia gani? Haleluya.
Amen.
Kuna wakati ule ambao sifa zinapomrudia Mwenyezi Mungu, mtu anaona vile niko hivi hapa, naona kana kwamba ni mahali palipo karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utukufu wake Mwenyezi Mungu unaposhuka, unaposikia kwamba naweza mtukuza Mwenyezi Mungu haki na kweli, na waambie wapendwa, hata mahali mliko hapa na hapa ni karibu. Bwana Yesu asifiwe. Hali ile ambayo utaruka, hautaruka katika hali ya kawaida. Utaruka ukiwa na nguvu ambazo si za kawaida. Hapa mahali unaona kana kwamba unaweza penya bila kitu chochote kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utapenya. Haleluya. Nikisema hivyo mtu anaweza sema kwamba huyu anasema namna gani? Jaribu kuona kile Mungu anahitaji ndani mwako. Jaribu kuruka mbele zake Mwenyezi Mungu kimpatia sifa. Si sifa za kubahatisha, kumaanisha mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa ajili utukufu ulio ndani mwako si utukufu wa kawaida, ni utukufu ulio wa hali ya juu. Kile kilicho ndani mwako si kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kiko zaidi ya vitu zote, ndio kinahitaji utukufu mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yale ambayo niko nayo, mambo mawili matatu. Jambo la kwanza, tuliumbwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kila mmoja wetu umeumbwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, alitengeneza bustani mzuri sana ambapo alihitaji kukutana na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kukutana kwake ni kwamba mwanadamu ampatie Mwenyezi Mungu sifa. Lakini wakati mwanadamu alisikia sauti nyingine, alitoroka mahali pa kukutania kupeana sifa kwake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Revelation 4:11. Bwana Yesu asifiwe. Siendi kwamba watasoma, nawapatia tu hizo vitabu. Unaweza soma before usome Revelation, unaanza na Isaiah 43 verse 7, alafu nakuja 1 Corinthians chapter 10 verse 31, alafu nakuja Revelation verse 11. Revelation kwa wale ambao tutaenda kama mimi ni Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Utapata kwamba wale watu ambao tumeumbwa na Mwenyezi Mungu tunahitaji kumpatia sifa mara kwa mara. Haya, Isaiah 43 mstari wa 21, nimesema tusome. Mtu aende ajisomee tafadhali. Mtu aende ajisomee. Tunapata hiyo Isaiah 43 mstari wa 21 inasema, watu wangu niliomba wanastahili fanya namna gani? Kumpatia sifa. Bwana Yesu asifiwe. So sifa za fasi mrutie Mwenyezi Mungu. Haleluya. Chochote unachouliza katika jina la Yesu Kristo, utukufu utamrudia Mwenyezi Mungu. Chochote utakachomuita, utakachoitisha kwake Mwenyezi Mungu, utukufu utamrudia Mwenyezi Mungu. John 14:13. Chochote utakachoitisha mbele zake Mwenyezi Mungu, mbele zake Kristo, utukufu utamrudia Mwenyezi Mungu. Napoomba katika jina la Yesu Kristo, na utukufu unamrudia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jehova ama Mungu anahitaji kupewa utukufu ndio tuzae matunda mengi. Alafu tuitwe watoto wanafunzi wake. Anahitaji kupewa utukufu ili tuzae matunda mengi, tuitwe wanafunzi wake. John 15:8. Ninaenda tu kwa haraka kulingana venye Mungu anahitaji tuone anatenda namna gani. Jambo lingine, tumenunuliwa kwa karama. Tumenunuliwa kwa karama, kwa hivyo tunastahili kupatiana utukufu kwake Mwenyezi Mungu. Tunastahili kurudisha kupatiana utukufu kwake Mwenyezi Mungu kwa miili yetu yote na kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tumenunuliwa kwa karama, tunastahili kupatia Mwenyezi Mungu utukufu kwa miili zetu na katika roho. 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Tukuze Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho unafanya, kwa tayari kukutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo lingine ni hili kwamba usikate tamaa. Never give up. Wakati you are glorifying God, never give up. Unapomtukuza Mwenyezi Mungu, usikate tamaa kamwe. Usiwe na hofu ndani mwako. Endelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kunalo jambo anaenda kutenda ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikate tamaa mpendwa. Haijalishi unaweza kuwa mambo muda gani. Naona huyu kiwete alikuwa amekaa mahali pale tu, alikuwa tu anaita mtu wa kuomba omba. Haijalishi alikuwa amekaa muda gani. Wakaanza kusema huyu ni mtu alizaliwa akiwa namna hivyo. Huenda wengine wanakuona kana kwamba uko tu namna hivyo. Usikate tamaa, usiwe na hofu ndani mwako. Kunalo jambo jipya Kristo anatenda na maisha yako.
Amen.
Utakapokuwa unamtukuza kwa haki na kweli, Utakapomsifu Mwenyezi Mungu, kuna jambo anatenda na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya yote anahitaji kuona utukufu wake. Anahitaji kuona utukufu ukimrudia. Watu waone na washangae makuu yale Mungu anatenda ndani ya maisha yako. Watu waone mema yale Mungu anatenda ndani ya maisha yako. Unapomtukuza, watu waone mazuri yale Mungu anatenda ndani ya maisha yako. Unapomuinua, watu waone matendo mazuri yale Mungu anakutendea. Haleluya.
Amen.
Wanapoona Lydia wasione Lydia ambaye alikuwa kitambo. Kuna wakati niliwaambia mahali hapa kwamba nilienda nyumbani, wakati mwingine wakosa kunitambua mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapoenda nyumbani unapata naulizwa tunaweza fanya jambo gani? Kwa ajili gani? Wewe ni mtu uliye tofauti. Utukufu wa Mungu ambao uko ndani mwako si utukufu wa mwanadamu wa kawaida, ni utukufu ulio mkuu. Kwa ajili anahitaji kupewa sifa, anahitaji kutukuka ndani mwako kila mara, kila dakika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo na Sila waliomba. Waliomba kana kwamba hawataomba tena. Imagine, nataka tu mtu imagine ndani ya moyo wako ya kwamba ni ombi gani Paulo na Sila waliomba ndio milango ya gereza ikafunguka. Ni utukufu gani Mungu walipeana mbele zake Mwenyezi Mungu ndio Mungu akaona kweli hao watu nahitaji watoke mahali ambapo wako. Ni jambo gani ambalo walifanya mbele zake Mwenyezi Mungu ndio hizo milango zikafunguka. Inawe je, ukiwa mahali hapa utampatia Mwenyezi Mungu sifa ama utukufu wa aina gani na ili milango zako zifunguke? Utamuinua Mwenyezi Mungu kwa hali gani ili jambo ambalo limekuwa ligumu ndani ya maisha yako likapate kuondoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamsifu Mwenyezi Mungu katika hali gani ili magonjwa ambayo yamekuandama ipate kuondokea? Haijalishi situation ambayo uko ndani, haijalishi magumu ambayo unapita ndani, Jehova anahitaji sifa, Jehova anahitaji utukufu ndani mwako siku ya leo, asubuhi ya leo. Jehova anahitaji kuona mtu ambaye ako tofauti, mtu ambaye ameona kwamba kuna jambo ambalo amemtendea ndani ya maisha yake. Anahitaji kuona sifa zikimrudia, anahitaji kuona hili jumba likitetemeka kwa utukufu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji kuona hili jumba likitetemeka kwa sifa ambazo zinatoka mahali hapa. Walio nje wakashangae ni jambo gani linafanyika mahali pale. Walio nje wakaone kana kwamba kuna watu wamepakawa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kwamba Daudi akamwimbia Mwenyezi Mungu. Najua wanawake nao tena unakuanga wengine. Akaanza kuona mwanamke anamwambia kwamba "Hey bwana, watu watakuona namna gani?" Lakini kunalo jambo lile ambalo Daudi aliona ndani ya Mwenyezi Mungu, akaona kwamba atamsifu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miriamu akamchezea Mwenyezi Mungu. Miriam alimchezea Mwenyezi Mungu. Wakati wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu, Miriamu alimchezea Mwenyezi Mungu. Kwa ajili alikuwa anarudisha sifa kwake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Wewe uko mahali hapa, utamchezea Mwenyezi Mungu kwa hali gani? Utamsifu Mwenyezi Mungu kwa hali gani? Utamuinua Mwenyezi Mungu kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi hali ambayo unapitia ndani, haijalishi magumu yale ambayo unaweza kuwa unaona, haijalishi hukumu ambayo uko ndani ya moyo wako, bali anahitaji sifa, anahitaji kurudishiwa shukrani, anahitaji kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Uko mahali hapa unaona kana kwamba nimefika mwisho. Ni wakati wako kurudisha shukrani mbele za Mwenyezi Mungu. Ni wakati wako msifu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili maandiko tena inasema kwamba katika hali yoyote ambayo utakuwa ndani, sifa zimrudie Mwenyezi Mungu. Alafu mwingine akasema furahini katika Bwana kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Uwe umekasirika, onyesha furaha mbele zake Mwenyezi Mungu, naye ako tayari kukutendea jambo lilo jema ndani ya maisha yako. Nahitaji tu tusimame mbele zake Mwenyezi Mungu, tuone, nione Ile Mungu anaweza tena ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji tu sifa ama utukufu ambao Mungu anahitaji ndani mwetu. Mtu ambaye ataomba mbele zake Mwenyezi Mungu kana kwamba amwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba atamwabudu. Kwa hiyo anasema kwamba tutangaze sifa zake, tueneze neno lake, injili yake ikapate kuinuliwa kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Watu wake aliyewaumba wanahitaji kumpatia sifa. Watu kama ameumba wanahitaji kumuinua. Watu kama ameumba wanahitaji kumtukuza. Watu kama ameumba wanahitaji kumlilia. Yeye ni Mungu anaishi milele milele. Haijalishi umekaa muda gani, anahitaji tu kutenda jambo ndani ya maisha yako, bali kila anahitaji mbele zake ni sifa kumrudia. Kila anahitaji mbele zake ni utukufu kumrudia. Kila anahitaji mbele zake ni kuona mtu ambaye amenyenyekea mbele zake, mtu ambaye anamuinua kila mara, kila dakika.